Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Sasa tuangukie kule kwenye kurasa za kimichezo na burudani, na tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa mbele gazeti Mwanaspoti wenyewe wameandika Yanga mlipeni Morrison, yasema CAS. Wameipa uzito wa juu taarifa hii katika gazeti hili la Mwanaspoti, na ikumbukwe hii ilikuwa inahusu kuhusiana na lile sakata la kesi iliyokuwa ina nani kampa nani, nani ni wa nani, iliyokuwa inamkabili mchezaji wa Simba Bernard Morrison, ikisemekana alikuwa amesajiliwa Yanga, alikuwa hajamaliza mkataba. Sasa yenyewe CAS ikasema mlipeni huyo Morrison. Mbinu tatu za Pablo zipo hapa pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mbinu zake tatu anasema zinatosha kuweza kupata ushindi. Mechi zilizomtoa Ole United pia zimeorozeshwa hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ukiligeuza kwa upande wa nyuma, kabla hujaligeuza, Nabi amuita Aucho Fasta, ashtukia jambo, awatuliza mashabiki, sema tuna siku za kutosha ili kurekebisha yote ambayo yalitupata. Kocha huyo wa Yanga amesema maneno hayo. Kwa upande wa nyuma ipo hivi ishu ya kocha mpya wa United. Mambo bado hayajakaa sawa huko kwenye kikosi cha Manchester United katika nyakati hizi baada ya kumfukuza kocha wao Ole Gunnar Solskjaer. Jambo hilo limekaaje? Ipitie pitie pia taarifa hii katika gazeti hili la Mwanaspoti kurasa zile za kimichezo na burudani. Leo Jumanne majira ya saa 2 na dakika 45 za usiku, Villarreal wanakipiga na Man United. Mani mpo, tutakutana pale katika uwanja wa Ceramica. Kitakuwa nini kitatokea? Na kocha tumemtimua. Gazeti la Mwanaspoti. Uhuru wao kurasa za kimichezo na burudani wanaandika, wanasema kocha Simba atamba kuirarua Red Arrows kwa namna gani? Gazeti hili pia la Uhuru kweli daima lenyewe pia linakujuza kwa undani zaidi. Morrison ashinda kesi CAS. Ameandika hapa pia mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS imetupilia mbali rufani ya klabu ya Yanga juu ya kesi dhidi ya mchezaji Mghana Bernard Morrison. Kesi imetupiliwa mbali kwa mujibu wa taarifa hiyo imetolewa kasi kutoka katika makao makuu yake huko Lausanne nchini Uswisi. Imeamua kuitupilia mbali rufani hiyo baada ya kusikiliza pande zote mbili ambazo Yanga na Morrison ambaye pia ni mchezaji wa Simba. Gazeti la Uhuru lenyewe limekwenda ndani zaidi kukujuza taarifa hiyo. Habari picha hapa taona naona habari picha hapo akionekana wachezaji wa wale wa soka la ufukweni wa timu ya taifa za Tanzania na Msumbiji wakichuana wakati wa fainali ya kombe la COSAFA iliyochezwa katika fukwe za South Beach Arena Durban huko nchini Afrika ya Kusini. Juzi Msumbiji ilishinda mabao 3-1 dhidi ya Tanzania. Mastaa Yanga waingia mafichoni kwa namna gani? Ipitie pitie pia katika gazeti hili la Uhuru. Zinedine Zidane aitosa Man United. Klabu ya Manchester United ilikuwa ikimwinda sana kocha Zinedine Zidane kutua katika kikosi hicho, lakini chanzo cha karibu cha kocha huyo wa zamani wa Real Madrid kimesema hana mpango wa kujiunga na timu hiyo ya Old Trafford. Gazeti la Uhuru ukweli daima. Naluka kando na sasa nilikamata Habari Leo lenyewe linaandika Morrison aibwaga Yanga. Mlikaptua hivyo Boko Faisal vinara tuzo za IDFA. Umeipa pia uzito wa juu taarifa hii katika gazeti hili la Habari Leo kurasa za kimichezo na burudani. Hapa namuona John Boko, hapa namuona Fei Toto katika habari picha gazeti hili la Habari Leo. Kipigo cha ishtua Azam FC, kocha msaidizi wa timu ya Azam FC Vivie Bahati yeye amesema kuwa hajafurahishwa kabisa na matokeo waliyopata baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa KMC, watoto wa manispaa ya Kinondoni. Gazeti hili la Habari Leo lenyewe linakupeleka ndani zaidi kwa taarifa hii. Nalikamata gazeti la Nipashe. Nipashe wao wanaandika, wanasema Pablo abakiza hesabu kwa Lwanga, Mugalu akiri kwamba Simba Kusheheni vipaji, sasa ashikilia namba kikosi cha kwanza baada ya kumaliza kazi yake. Gazeti hili la Nipashe lenye linakujuza wakati pia habari picha ikimuonyesha Bernard Morrison akitia saini mkataba kwa Simba baada ya kuachana na Yanga mwaka jana, akiwa ametabasamu kweli kweli na kesi yake ameshinda. Habari picha hii ya gazeti la Nipashe, hebu kaitazame kwa undani zaidi, wasema wakili msomi. Gazeti hili umeandika hivyo. Morrison aigaragaza Yanga CAS kulipwa milioni 12. Gazeti hili la Nipashe wameandika kwa undani zaidi. Na amaliza na gazeti Mwananchi. Mwananchi wao kurasa za kimichezo na burudani wanaandika, wanasema wanaandika Morrison avuna shilingi 12 milioni za Yanga baada ya kushinda kesi yake. Rodgers asema kumtema Ronaldo ni kitendawili. Utaisoma pia kocha wa Manchester huyu anatakiwa na Manchester United Brendan Rodgers ameambiwa ni lazima amwache Cristiano Ronaldo na kuifundisha soka la kasi kama atajaliwa kuingia hapo katika kikosi cha mashetani wekundu wao Old Trafford hapo. Gazeti la Mwananchi kimataifa wanaandika Rooney asema wachezaji wamemfukuzisha kazi.
Hakuna mwingine.